Yes, nina majibu. Mheshimiwa, naomba nianzie na hii habari ya kwamba nimelazimisha mahakama, kwamba mahakama huwa inaombwa hailazimishwi. Sijakulazimisha mheshimiwa, nimekuomba. Yes, nimeomba very forcefully, lakini nimeomba emphatically, yes, lakini nimeomba. Kwa hiyo hii habari kwamba nimelazimisha ni ya kwake. Mimi nimeomba moja, don't accept adjournment. Mbili, dismiss the charge and acquit. Hayo ni maombi yangu. I hope alinisikiliza, alinisikia sawa sawa. Mheshimiwa, mahakama yako tukufu imeambiwa hivi, kitabu, meleta kitabu, natumia sheria vitabu kama The Trial of Jomo Kenyatta by Montagu Slater hakina maana. Sasa mheshimiwa,
Mahakama inatumia kuongeza.
kwenye sheria za Tanzania ninavyofahamu, sheria yetu ya ushahidi inasema kwamba kwenye masuala ya public history, in matters of public history, science and such like, mahakama inaweza ikatumia vitabu, na I hope sitakuwa
Mheshimiwa, samahani, inawezekana nikawa nje, lakini kama kitakuwa kinaitwa kitu kipya, ila nilikuwa najaribu kuiweka sawa. Nilisema kitabu kwenye sheria za precedent akiibind mahakama yako, mahakama yako inatumia kuongeza uelewa, yaani kwenye kufanya maamuzi. Nilitumia maneno haya. Sasa si nataka kama anaenda mheshimiwa anaiomba mahakama yako imuongoze kwenye yale niliyo submit kwamba kwenye sheria za precedent kitabu hakibind mahakama yako, ila ni maamuzi ya mahakama za juu ndio yanabind. Nitumia maneno, si kama yako zilikuwa sawa hizo. Sasa naona anaanza Evidence Act kama anatoka.
Mheshimiwa alidismiss mimi kurefer kwa kitabu. He made a very dismissive statement kwenye nini? Kwenye hiyo kwa mimi kuleta hiki kitabu. Anasema huwa hatutumii precedent. Kitabu sio precedent. Kwani nani aliyesema ni precedent? Kwani nani aliyesema mheshimiwa, huu ni uamuzi ambao unatakiwa ufuate? Who said that? Sikumbuki kama mimi nimesema this is precedent. Nimesema tu kwamba isije ikasemwa kwa mahakama hii kama ilivyosemwa kwa mahakama ya the Kapenguria trial kwamba hakimu aliwakubalia kila kitu alicholeta na kuwakatalia defendants kila kitu alichoomba. That's all. I was saying mahakama hii isikubali kutumiwa namna ambayo nimeielezea. Sikuwa nasema this is precedent. The wakili wa serikali should know this. Sasa mheshimiwa, nije kwenye hoja ya maombi yao yanayosema kwamba wameleta maombi na mimi nimesema nipatiwe nakala. Did I say that? Did I?
Nachokumbuka mheshimiwa, nilisema tunaletewa stories, wewe huna na mimi sina. Tunaletewa stories ambazo wewe huna, hujapewa wewe na mimi sijapewa. Na hujapewa kwa sababu kifungu cha 194 kinasema ni ex parte. Kwa hatujui yapo hayapo, hatujui. Wewe hujui, mimi sijui, wanaojua ni wao. That's all I meant. That's all I said. Usikubali kuahirisha kesi kwa jambo ambalo hulijui. That's what I meant. Sio kwamba tulitakiwa tuwe sere. Ninafahamu hicho kifungu cha 188 zamani kaka, na kwa msaada wako sasa tunajua ni kiko 194. Wakili anasema hivi, mashahidi wanaotaka wawafiche watakuwa examine, watakuwa cross examine, watakuwa re-examine. Kwa hamna shida, hamna shida. Na amesema kinachotafutwa hapa ni sio sura ya shahidi. Hatuangalii sura, tunasikiliza ushahidi. What about mahakama kufanya inferences as to demeanor? Mahakama itajuaje kwamba huyu shahidi ni mwongo? Haimuoni. Shahidi akiwa hapo ndani huwezi kumuona
Ni kipya, lakini anyway, kwa kuweka sawa, hafichwi kwa mahakama. Shahidi kwa mahakama anaonekana always. Yaani hii labda kama ni geni kwenye practice, hafichwi kwa mahakama. Mheshimiwa, sio kusema mahakama itaonaje kwa demeanor. Hatukusema hiyo kwa sababu tunajua practice iko wazi. Shahidi anapotoa ushahidi anaonekana kwa mahakama, hata kama amefichwa hapo anaonekana kwa mahakama. Labda hiyo haielewi.
kwenye ile box hii.
Ndio maana nimesema labda kama ni mgeni, nitaka nikwambie shahidi maombi haya ni kufichwa kwa the other side, lakini sio mahakama. Mahakama inamuona kwa zile taratibu zote zipo. Kama ni mgeni kwenye area labda, lakini hata ukikaa kwa mheshimiwa unamuona shahidi anapokaa hapa demeanor inaonekana.
Yes, na ndio maana nilisema justice must also be seen to be done.
Mheshimiwa anamuona.
Endelea.
We will not be able to see justice being done. Hiyo ndio hoja yangu. Ficha mashahidi. Kama watakuwa cross-examined, watakuwa examined, watakuwa re-examined, that is besides the point. The point is they will be hidden from public view, from the accused person. They will be hidden. They will be hidden. Kwa kuangalia tu box lilivyo hivi, na nimeona la mahakama kuu vile vile. I don't think mtu unaweza ukamwona mtu ana testify hapo, sijui. Box hilo hapo kila mtu analiona. It is a blatant, the most blatant disregard ya rules of fair adjudication of cases. Justice must be done. It must also be seen to be done. It will never be seen to be done if you hide witnesses. Na sio witnesses peke yake mheshimiwa, sio their identities. Amesema sana juu ya section 194. Amezungumza sana juu ya 194. Sasa mheshimiwa, kwa sababu ana rely on this one, Mambo ambayo yanafichwa. Non-disclosure as all limitation as to the identity and whereabouts of a witness. Two, non-disclosure or limitation, non-disclosure of statements or documents. And hiyo ni C. Kwa B and C, sio tu wanaficha nyuso za mashahidi, wanaficha ushahidi, wanaficha documents, wanaficha witness statements. Non-disclosure of statements or documents.
Mheshimiwa, ni likely to lead, asisome mheshimiwa, ni likely to lead identification of witness.
Yes. How do we know who they are, what you have? Well, how do we know that?
Katuga, unasemaje?
Mheshimiwa amekisoma kifungu, anakirifaa kifungu, lakini hakitafsiri, yani hakisomi kwa uzima wake ili kuleta maana iliyokusudiwa. Inasema ni statements or document likely to lead to the identification of witness, lakini not the content of a substance of the document or witness statement kwenye commission. Yaani ile statement ambayo itamtambulisha kama mimi fulani imesainiwa na hicho, sio
Sasa yani mheshimiwa, ni hivi, haya hicho kifungu anachokizungumzia ni majanga matupu.
Mheshimiwa, nimejibu.
How will we discredit the witness tusiyemfahamu kwa mfano?
Sasa mheshimiwa, naona ndo amekuja kukipinga kifungu mbele ya
No, si kipindi ninachosema ni kwamba this is mnachotaka mnaleta mahakamani kuomba adjournment ili mka abuse the judicial process kwa kuficha mashahidi. That's what I say. Nasema mnaficha sio nyuso tu. How do you discredit the witness bila ambaye humfahamu? Kufahamu anakaa wapi, kufahamu anafanya kazi gani, you don't know nothing about the identity. How will you do that kwenye cross examination? Sasa
nikujibu.
unaifahamu?
And submit to court.
Kwa kuna yes. Ni hivyo mheshimiwa.
Address.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna issues za the court making inferences as to demeanor, kuna issues za shaking the credit of witness through cross examination. How do you do that? Kama huna nini? Well, if they cannot they can withhold disclosure ya nini? Ya documents or identity ya nani? Anyway,